Bali, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunashukuru kwa mara nyingine tena jioni ya leo ikiwa tumekutana hapa na kupata fursa juu ya ufafanuzi mambo mbalimbali katika jamii zinazotuzunguka. Hivi karibuni kwa siku ya juzi kulikuwa na sakata ambalo linaendelea na wote mnalijua, lakini sisi kama wanaharakati huru wa dini ya Kiislamu na wahadhiri wa kimataifa ndani ya nchi na nje ya nchi tulishalifunga lile swala kwamba ule mjadala tulikuwa tayari tumeshaufunga. Lakini jana usiku kuamkia leo tukakutana na shutuma dhidi yetu ambazo katika shutuma hizo zimetolewa na moja kati ya mashehe katika mikoa yetu ya Tanzania, shekhe wa mkoa wa Mwanza ambaye jina maarufu anaitwa Kabeke, ambaye huyu bwana katika matamko yake aliyoyatamka na kunukuu baadhi ya vipengele vya katiba ya BAKWATA akiwa anatueleza sisi pamoja na ndugu yangu Mwaipopo kwamba tuliyoyazungumza dhidi ya wale watu kwamba sio sahihi. Lakini tunachotaka kumweleza Kabeke kwamba haya ndiyo majibu yake. Kabeke, narudia tena, kwa sababu mchuzi wa mbwa unanywa wa moto. Sasa utaunywa ukiwa wa moto, atusubiri upoe, kwa sababu ukipoa hautoweza kuunywa. Kabeke, umetamka kutufungia mimi na Mwaipopo kwamba hatutoweza kuzungumza katika misikiti ya BAKWATA. Jambo la kwanza na kueleza Kabeke, wakati sisi tunampigania Fadhilatu Shekhe Mufti Shekhe Mkuu wa Tanzania Abubakari Zuberi rahimallahu alayhi wa raahu, Mwenyezi Mungu ampe rehema zote na ampe nguvu. Wewe Kabeke ulikuwa mwalimu wa madrasa, tena ulikuwa unafundisha madrasa, ukifundisha kina mama hapo Mwanza na taasisi yako ya JUAKITA.
Na taasisi yake Juakita
Kipindi hiko mimi nahubiri, wewe bado hujaanza kuhubiri. Ilikuwa nikija pale wewe unakaa unanisikiliza mimi Msopa naongea katika mkoa wa Mwanza.
anakupokea
Lakini nilipokuja miaka 7 iliyopita nilifanya mkutano mkubwa sana katika viwanja vya Furahisha. Zaidi ya gari 5 zinatangaza mji wa Mwanza. Wewe Kabeke huyo huyo ukaenda kutoa kibali kwa muhadhiri mwingine siku hiyo hiyo ambayo mimi nafanya mkutano siku hiyo hiyo, na siku hiyo hiyo ukatoa kibali cha mtu mwingine ambaye ni Mkigoma mwenzio, kwa sababu tu ya chuki, wivu na ukabila, ukampa kibali yule ndugu yako ili kudestroy mkutano wangu mimi pale Mwanza usiwe na watu. Lakini Mungu akajalia, kwa kuwa jina langu ni kubwa kuliko wewe Kabeke, nikajaza watu, na bahati mbaya au bahati nzuri, ule umma wa watu kila sehemu, hoteli nilokuwa nikikaa, mameneja wa hoteli walikuwa wananiambia, Sharif Majini, hapa ustahili kukaa kwa sababu watu wanaokuja kukuona ni wengi, kwa hivyo tafuta sehemu yenye ukumbi zaidi. Nikakaa Mwanza kwa siku chache, nikaondoka nikaenda zangu katika mkoa wa Tabora. Tunayaeleza haya ili myajue ni jinsi gani watu ambao wanagewa dhamana alafu wanashindwa kuifanyia kazi ile dhamana kwa uadilifu. Kabeke huyu huyu ambaye tunamzungumzia leo ndiye mtu ambaye anayeongoza kwa mafarakano katika mkoa wa Mwanza. Yeye ni shekhe wa mkoa wa Mwanza, lakini ndiye shekhe wa kwanza anayeongoza kwa migogoro na ndiye shekhe wa kwanza huenda Tanzania nzima anayekataliwa na Waislamu katika mkoa wake. Yeye anaongoza hata leo hii. Kama tutashuka Mwanza, nikae mimi Msopa pembeni, Sharif Majini akae na Kabeke, mimi nitapata kula nyingi kuliko yeye, kwa sababu Kabeke yeye kwanza siye mzawa wa Mwanza.
kula
Hivi niulize, mbona Tanga asili yake shekhe wa mkoa wa Tanga ametoka Tanga? Mbona katika mikoa mingine mashekhe wanatoka katika mikoa ile ile wazaliwa? We Kabeke asili yako ni Kigoma, na tunakujua mpaka Kigoma ulichokuwa unafanya, na tunajua ushekhe wako wa mkoa wa Mwanza umeupataje.
alikuwa anavuana
Kabeke umeshindana na Shekhe Sungusungu, mnagombana mpaka leo. Tuambie wewe na Shekhe Sungusungu wa Mwanza mnagombania kitu gani? Sasa na Kabeke huyu huyu ndio ameua hadhara zote za maulidi katika mkoa wa Mwanza. Yeye ndio amekuwa akialika madrasa Tifutuhu Ikiwa inaenda inacheza kama vile kangamoko, yani unacheza bolingo ya soro. Madrasa anayoialika yeye ndio inacheza bolingo ya soro. Kabeke ndiye anayewaalika. Lakini isitoshe Kabeke huyu huyu anahangaika kutoa borito katika jicho la mwenzie, wakati yeye katika jicho lake kuna borito ambalo linatakiwa litolewe. Atueleze, amekuwa akifanya harambee sana katika mkoa wa Mwanza, akichangia vituo vya afya. Atuambie katika hospitali zile anazochangia za Waislamu ili waweze kupata afya, toka zimechangwa mamilioni ya pesa, atupe mapato na matumizi akiwa anayasimamia yeye, na atuambie mpaka leo ni kitu gani kilichojengwa zaidi ya kwenda akiwa anapiga picha kwenye jengo tu na kuondoka, halafu hatuoni kitu chochote kinachoendelea.
Amekula zote
Pesa zote zimeenda wapi bwana Kabeke? Ndugu yangu Kabeke, ninachotaka kukueleza, na hivi karibuni nimekuona unawavaa baadhi ya mashehe ambao katika migogoro mingine sitaki kuitaja, na wewe umejifanya kimbelembele.
mfukoni mwake.
Tanzania ina mikoa zaidi ya 25, ina mashehe wa wilaya na mikoa zaidi ya 30 mpaka 40. Tunajua kwa nini wewe ukaibuka kimasomaso kwa kwenda kutetea ili jambo, kwa sababu kuna ndugu yako ameguswa, na kwa sababu Kabeke tunajua wewe kwanza hustahili kuwa hata shekhe wa wilaya. Wewe unachotakiwa level yako ni kuwa shekhe wa kata, na hata hiyo shekhe wa kata haustahili.
Shehe wa kata, mwalimu wa madrasa.
Unachostahili wewe kuwa ni mwalimu wa madrasa, kwa sababu kwanza una jazba, alafu pili upendi kuambiwa, alafu tatu upendi kushirikiana na wenzio. Na maneno haya ninayoyaeleza, Mwanza nzima Kabeke, narudia, haikukubali. Kama sio fadhila na ubora wa shekhe mkuu wa Tanzania, kwa huruma yake, kwa kukubeba wewe na kukuweka juu, Kabeke leo ungekuwa unavua migebuka Kigoma, usingekuwa shekhe hapo, kwa sababu hakuna anayekutaka wewe. Na sungusungu mnagombana nini? Sisi tunakuja Mwanza, katibu wa BAKWATA akiwa Shehe Bara ananipokea mimi, anampokea Mwaipopo Kabeke, wakati huo hujulikani wewe.
Naam,
Alafu Kabeke wewe huna mchango wote katika BAKWATA.
shehe wa mkoa Shehe Amini.
Sisi tuna michango na Mufti anajua tumepambana vipi mpaka BAKWATA imesimama, tumepambana vipi mpaka leo Mufti ameleta heshima ndani ya Tanzania, BAKWATA inaonekana. Ndugu yangu Kabeke, nakushauri ushehe wa mkoa haustahili nao, kwa sababu una maovu mengi hapo Mwanza, na tukiyataja hapa tunaweza tukachafua hali ya hewa. Kwa hivyo wewe kwanza, na kueleza Kabeke, wewe sio serikali, sio jeshi la polisi, sio wizara ya mambo ya ndani, sio intelijensia na wala sio mkuu wa mkoa. Wewe ni shekhe wa BAKWATA, unaongoza kwa eneo lako. Mimi nitafanya mkutano Mwanza na hautonizuia. Hilo nakueleza, hautonizuia na wala ubavu wa kunizuia huna.
Tena Shabani tunaenda,
Na kama unataka ujaribu hilo, mimi nitakuja ili nifanye mkutano, alafu nione wewe kama utanizuia.
Shabani hii tunaenda.
Sana sana wewe ndo utaondoka katika ushehe wa mkoa, kwa sababu hujui sisi tumeipigania vipi mpaka BAKWATA imesimama, imekuwa na heshima katika nchi hii, kwa sababu ni taasisi tunaipenda, inakubalika, isipokuwa kuna waovu wachache tu wenye madaraka ya uchu wa kupenda umufti. Na ninajua Kabeke uko nyuma ya nani. Kabeke najua unataka nani awe mufti wa nchi hii, naelewa, namjua, simtaji, mpaka taasisi yenu mlosajili na mtu wenu mnayemtaka awe mufti, tunajua yote, tunayajua.
Naam, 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 na mlitaka kufanya mapinduzi.
Sasa nakuomba Kabeke, funga mdomo wako. Kama umeshindwa ushehe, nenda kavue migebuka Kigoma, waachie watu wa Mwanza wafanye kazi yao. Mwaipopo, endelea.
Naam.